Yes, Kazimo, Kazimo baby, Kazimo is kazi. I'm here as you can see. This is Tharaka Nithi, a heaven of value addition, the home of our deputy president Professor Abraham Kithure Kindiki. Vile mnaona hapa, nimefika hapa. I was here 2 years ago. Nataka kuangalia barabara ya kwenda kwa deputy president kama imejengwa, because watu wa Tharaka Nithi wameachwa nyuma sana. Wakati wa kura 2007 walisema hii kule natoka Tharaka Nithi tunaongojea barabara iko chafu. Kibaki hakutengeneza barabara. Uhuru amekuja kupitia kwa CS Macharia hawakutengeneza barabara. Ndio saa hii nataka kuangalia hiyo barabara kama imejengwa. Deputy President ana deserve ajengewe barabara kutoka Katuana hapa headquarter ya Tharaka Nithi kuenda mpaka Marimanti mpaka huko Mukothima, halafu ende mpaka Chuka, sababu wameachwa nyuma and it's very dry. This place is very dry. Resources yote na rafiki yangu Nyamuti Ogama the president. Nataka nione hiyo barabara, halafu CS Davis Chirchir, magari yote, tractor yote letu hapa wajengee Professor Kithure Kindiki barabara nzuri. Ikiwezekana hata maji iko very dry Tharaka Nithi, the home of our 60th President Professor Abraham Kithure Kindiki, the Deputy President of Kenya. Ndio hiyo, kusema ukweli niko hapa. So as I proceed kwenda huko mbele nitaonyeshana vizuri and in the near future Kazimo nitakuwa napita Kenya mzima kuoneshana ile miradi yote ya serikali, mabarabara nzuri na michengo yote, manyumba, kila kitu, ndio watu wajue serikali inafanya kazi. The president is working wakiwa na deputy yake, na ile haijafanywa itakuja kufanya next time. Ndio hiyo, kusema kweli, Kazimo is kazi. Ndio hiyo. As I told you, saa hii I'm heading to Marimanti. Nimetoka Katuana, the home of our sixth president, Professor Abraham Kithure Kindiki, our deputy president. Na nilikuja hapa wakati mwingine. Leo nimekuja kusalimia watu. Kumbe hii barabara, yani Tharaka Nithi imesahaulika kabisa. Na nashindwa kwa nini. Uhuru amejenga Central kila pahali hii area. Na mimi naambia my president, rafiki yangu Nyamuti Mama, jengea ndugu yangu barabara. Sasa hii area ndio deputy president anapita akienda nyumbani. Mkiangalia haiko nzuri. Deputy president ajengewe barabara kutoka Katuana Marimanti mpaka Mukothima huko iende na huko Chuka. Kazimo baby, Kazimo hizi kazi. Sasa wacha tuangalie hii condition. Hii ni barabara. Hii barabara pesa zote, matrakta zote zielekeshwe hapa. CS Chirchir. Mtengenezee Deputy President. Hii ni aibu sana, hata nashindwa kulia kabisa. Tharaka Nithi, the famous Tharaka Nithi yenye ilisaidia Kibaki. Ati kura za Tharaka Nithi barabara ni mbaya. Since 2007 hakuna kitu. Hii daraja ndio hiyo imeanguka. And on my way heading to Marimanti tutaona vile kuko. Kazimo baby, Kazimo easy kazi. Leo nimekuja, I didn't even tell my deputy president natembea kwake. Nimejituma hapa kuangalia sababu hii barabara inahitajika itengenezwe, ndio Kindiki akipita anapita vizuri. Muga muga muno. Hii ndio barabara rafiki yangu anapitia Kindiki. Hii barabara inafaa kutengenezwa ama namna gani?
Unaiona aje?
Sio nzuri.
Hii.
Hii ndio inafaa watengeneze hii barabara.
Na kukinyesha.
Na kukinyesha inakuwa mbaya.
Imagine kumenyesha. Imagine kama kumenyesha.
Si inakuanga mbaya?
Hapa panakuwa aje?
Ah, hiyo ni mbaya.
Na ni wangapi wamepoteza nini mioyo yao pale?
Maisha. Watu wamekufa huko.
Pale Ikitoka pale.
Kai ni Mungu. So as you can see, huyu mama, hawa mama wanasema kuna watu wamekufa kwa hii mlima, yamini taraja. Na ndio maana nimekuja mimi mwenyewe. Nyamutio, my president, my brother. Hii barabara Erekisa Chirichiri, Davis Chirichiri, tuma matrakta hapa watengenezee ndugu yangu barabara. Ati imagine our deputy president anapita kwa hii barabara chafu namna hii. Barabara hata Uhuru naye. Uhuru amejenga kwao akaacha Tharaka Nithi. Lakini watu wengine kama Wameru wanatumika vibaya sababu ya kura. Alisisi Mount Kenya, lakini vitu yote inaenda Central. Watharaka Nithi wanaachwa nyuma. Hii barabara ni chafu. Hii daraja nimesemekana, ona hii mjengo bado haijaisha ya hii barabara. Watu wamekufa wengi kwa hii daraja. It is a shame. Raisi Nyamutio Kamama. Nyamutio Kamama mwenye nimekutafutia hii serikali. Nimetafuta serikali mpaka minister sahi hawakutafuta serikali, wanakula sababu ya jina yangu Kasmo Choy. Hii barabara tafadhali tengenezea Professor Abraham Kithure Kindiki. A deputy president anapita barabara chafu kama hii. Hata kama kumekuwa na handshake. Uhuru alijenga huko Nyanza, Luo Nyanza kote, kila pahali Western, lakini tumeacha Tharaka Nithi. Na ndio maana nimekuja hapa sababu tunapendana na Professor Abraham Kithure Kindiki. Nimejituma mimi mwenyewe Kasmo, sababu mimi nataka hii barabara naye atengenezewe. A deputy president hana barabara. Elekesha pesa hapa. Hii barabara ijengwe kabisa mpaka Mukothima. Iende watu wapate namna. Imagine vile inakaa. This is bad. It's horrible. Na sijui walijenga lini wakaacha hii. Hii ni mbaya. Hii ni mbaya kabisa. Hii ni mbaya. Hii barabara wajengee Professor Abraham Kithure na watu wa Tharaka Nithi nao wafurahie. Kai. Jesus Christ.
Unaweza jificha kidogo? Endelea tu, endelea.
Yeah. So ndio hiyo. Wow. Ndugu yangu, hii project walianza lini? 3. So miaka 3 hii project haijaendelea, na ni kwa deputy president rafiki yangu. Hii lazima serikali ifanye kitu. Rafiki yangu apate njia na watu yake wapite, si ndio? Sio ni hiyo, hii ni makosa sana. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph Michuki.
Joseph Muchuki.
Yep.
Wewe unajua mimi?
Wewe naona ni kama nimekuona kwa mitandao.
Kwa mitandao naitwa Kasmo Choy.
Cosmo Choy America.
Natafuta America ndio, na natafuta kiti cha Embakasi.
Okay.
Mimi ni rafiki ya Kindiki, nimejituma hapa peke yangu. Sababu ni saa kucha hapa nikaenda mpaka Mukothima. Sasa hii si ni ajabu at 3 years ago na hiyo project haijaisha.
Bado haijakamilika.
Na unaona vile iko. Sio ni makosa kubwa.
Hiyo ni makosa. Na hapa kumekuwa na ajali nyingi.
Mama ingine wameniambia watu wamekufa hapa.
Yeah.
Kwa hii.
Lori inakuja inagonga.
Handshake kama hii handshake tunaenda vitu kwanza, watu wa Tharaka Nithi wajengwe hii barabara ishe.
Yeah, kabisa.
Kuliko mambo ingine. Hatuwezi kufurahisha watu wengine na watu wengine wanakaa maisha mbaya.
Wanateseka, wanateseka.
Wanateseka. Kwa deputy hata nashindwa kulia. My best friend. Si mnajua mimi ni mtu ya Kindiki sana.
Hiyo ni mtu wa Kindiki kabisa.
Si mimi ndio nitetea Kindiki.
Ndio nitetea Kindiki.
Hata hakuna mbunge alikuwa anaongelea juu ya Kindiki. Ni mimi tu.
Yeah.
Saa hii ndio wanampenda sababu amekuwa deputy president. Hii sio mzuri. Hii sio mzuri. Hii sio mzuri. Asante sana ndugu.
Sawa sawa ndugu.
Asante sana. Yeah.